Kijiji cha Kibochi, eneo bunge la Kabuchai, katika boma la mzee Ferdinand Wafula, kutana naye Katile naye ambaye si jina lake rasmi, aliyebakwa na mume wa shangazie, ambapo mwanafunzi anasema kuwa jamaa huyo amekuwa akimtafuta mara si moja alipomdanganya kwa shilingi 50 na hatimaye kumbaka kwa zamu, jambo ambalo linamkosesha usingizi mamake mwanafunzi huyo Jacinta Muhwana.
Huyu mtu alikuwa andi yangu namuita babu. Nilikuwa naenda maji akanikuta kwa mandizi, akaniangukia, akaniambia nikisema ataniua.
Huyu mtu pengine anaonanga mimi siko na anakuja kuongea na mtoto. Na kuna shimo huko tunachotanga huko maji. Pengine mtoto anaendanga huko na anashika mtoto kwa mandizi. Kuna mandizi hapo.
Akitilia mkazo swala hilo, babake mwathiriwa anasema kuwa ni jambo la kuvunja moyo na kutoa hisia zake kufuatia swala nzima alipoitwa kwenda shuleni pale walimu walipogundua kuwa hali ya mtoto si sawa.
Na nikaambiwa na mwalimu siwezi, hao ni wameangalia tu hawezi bainisha, nipeleke hospitali, nipeleke mtoto hospitali apimwe, ndio approve kama ni kweli ako na mimba ama hii test yoyote angaliwe. Nikapimwa, akapimwa kweli, test ikaonyesha mtoto ako na msiko. Nikarudisha ripoti mpaka kwa shule, nikaambiwa vile naweza fanya, nipike wapi ripoti kama mzazi, tuone vile mtoto anaweza saidiwa. Nikatoka hapo nikaenda nikapika ripoti kwa polisi, nikaelezewa vile steps nitafuata kama mzazi, tuone mtoto atasaidiwa namna gani. Na mtu mwenye alifanya kitendo hiki kwangu alioa msista yangu, ni kama yeye ni mkwasi kwa kimila, yeye ni jirani, yeye hao ndio hata hao ndio waliniuzia shamba yenye naishi saa hii.
Jirani wa mwathiriwa Eunice Wanjala anasema kuwa alipokuwa kwake nyumbani aliona jambo lisilo la kawaida na hatimaye alipofika kwenye boma hilo akampata mshukiwa ndani ya nyumba, jambo ambalo lilimfanya kuwa na wasiwasi na kumlazimu kumwambia mamake mtoto.
Vile nilifika hapa, niliita mara tatu na hakukuwako na mtu mwenye anaongea. Milango yote ilikuwa wazi, jikoni na nyumba kubwa. Sasa nilipoita mara tatu na mtoto akatoka kwa nyumba. Hakuitika, alitoka tu na akasimama kwa mlango. Na mimi nikamuuliza, mbona nakuita na umenyamaza na tena unatetemeka? Shida ni nini? Akasema hakuna. Nikasema, umenyamaza tu na huwezi itika kwa nini? Uko na nani? Ati niko tu peke yangu. Na nilipoangalia kwa nyumba niliona yule jirani yetu amekaa kwa kiti. Kwa majina anaitwa Robert Wowo. Sasa mimi nilipoona hivyo na nikaambia mtoto hapana. Mnaweza kaaje tu na mtu mkubwa hivi kwa nyumba na mmenyamaza tu, mlikuwa mnafanya nini? Ati hakuna, tulikuwa tunafanya kitu.
Kwa majina naitwa Eunice, jirani wa Robert Wabwoba. Yeye sasa amefanya sisi tuna wasiwasi, tukitoka kwa maboma tunahangaika, nyuma itafanyikaje? Kwa sababu Ferdinand Wafula ndiye jirani yake karibu sana, anakunywa kwake maji, akiondoka anamwachia familia, utaniangalia familia, na kumbe inakuwa advantage kwake.
Aidha, Katile naye ambaye ni mtoto mwathiriwa anasema kuwa jamaa huyo alimdanganya kwa shilingi 50 na hatimaye kumnyemelea hadi kwao nyumbani alipotekeleza uhayawani huo.
Alikuwa ananipombelezea shilingi 50 30 bob.
Aidha, nyanyake mwathiriwa Mary Nahungu ameshtumu vikali na kulaani jambo hilo ambapo unyama umewatoka wanyama na hatimaye kuingia wanadamu.
Nasikia ati mtoto ako na mimba, ati Wabwoba amemtunga mimba. Nalia, nasema kwa uchungu, nataka serikali kama mama wa kaunti, mama wa Mbianga anisaidie, asaidie huyo mtoto kwa masomo. Ameharibia mtoto, hata sijui amemtunga mimba amba ugonjwa.
Yote 9 10 ni kuwa mamake mzazi amewataka wahisani kuingilia kati angalau mtoto atimize ndoto yake maishani.
Mimi si kusoma, nilitarajia mtoto yangu atasoma, anisaidie mimi mwishowe, hata asaidie baba yake. Baba yake hana kazi.
Sisi yeye anafanya kazi ya jua kali, lakini anapata pengine kwa wiki mara moja, na mimi nakaa tu. Sasa Mama Catherine Wambilianga, nisaidie mimi, washike huyu mtu, ashikwe aende, na mimi mtoto yangu mnisaidie aendelee na masomo.
Sunny Matano, TV Magharibi, kaunti ya Bungoma.